Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama nilivyokuambia tupo kwenye sherehe na nikakuahidia kuwa tutakuletea matangazo live, matukio live kufuatana na matukio ambayo yanaendelea hapo kwenye sherehe. Na bado tuko naongea hapa, naona msusi anamboresha biharusi, anazidi kumpendezesha kama unavyoona anang'aa. Habari ya saizi kaka?
Salama.
Vipi?
Nashukuru.
Pole na kazi.
Safi.
Umeanza toka saa ngapi mpaka saa hizi hivi?
Nimeanza hapa sijui kama mida saa 1 hivi saa 2
Mpaka saa hizi tunamalizia saa ngapi hivi?
kumaliza. Namaliza mbona dakika 5 tu.
Ese, mbona amewaka hivi? Kama shilingi ngapi imetumika hapa?
Hapa kwa yeye au
Kwa yeye tu.
hapa ni 150,000.
Kwa yeye tu bibi harusi.
Ndio.
Mara mwisho mimi na wewe tulionana Mwanza kule, ulikuwa ukifanya mambo kama na haya. Afu ghafla nakuja kuona Kigoma. Tuambie inakuwaje hiyo? Unakaa Mwanza au Kigoma nyumbani?
Mimi. Ndugu yangu. Sijui niulize maswali mengi. Sijui kuna nini sasa kwa mpaka uniulize.
Ya, tunataka tufahamu kazi yako, labda kuna mteja ambaye anaweza akapenda, akapendezwa na wewe kwa kazi ambayo uliyofanya nzuri, akutafuta ili aweze kutengenezwa na yeye kama na hivi.
Sikunitafuta, nitafuta kwa namba ya simu ndugu yangu. Basi sio mpaka uulize unakaa Kigoma sijui wapi au Mwanza. Namba ya simu ni ya muhimu.
Unajua mara mwisho mimi nilikuwa na Mwanza, afu leo nakuja kuona tuko KG tena wote kwenye harusi kama na hii hapa. Lazima tujue makao makuu kabisa ni wapi rasmi, Kigoma au Mwanza penyewe huko?
Mimi sijawa hata Mwanza hata Kigoma.
Wapi huko?
Ndugu yangu.
Haya basi, haya bana, hifadhi nafasi yako sijaka. Wanga wapo hata kwetu wapo vile. Kaka, inakuwaje? Changamoto ambazo zinakuta kwenye kazi yako hii zinakuwa ni zipi zaidi?
Changamoto gani?
Changamoto za kazi, mfano wateja nini?
Changamoto nayoipata ndugu yangu, sidhani kama kuna changamoto yoyote tofauti na kuna tofauti wa mteja anakuja anakuambia bwana nitengeneze sijui nini. Unamtengeneza anakuja jikuta mimi hela hapa sina. Hiyo ndo changamoto maalum kwa watu kama sisi.
Vipi nyumbani mke wako anapokuwa anakuona wewe unagusa gusa wanawake tena wazuri, kutosha sometimes anakuwa anajisikia vibaya. Wewe haijawahi kutokea fujo nyumbani kwa sababu ya hilo?
Mke wangu kwa upande kama huo hajawahi. Kweli.
Ese, wanakuwa wanasema kuwa watu wa urembo wanakuwa na wanawake wengi sana, kwa maana wanakuwa wanakutana na wanawake wengi na changamoto zinakuwa zinawafikia kama na hivyo. Mpaka sasa hivi wewe unaweza kusemaje kuhusiana na hilo?
Changamoto kama hilo kweli za wasusi kama sisi kuwa na wanawake, kuoa wanawake wengi. Hilo ni kweli.
Inatokana na nini mpaka mnaoa wanawake wengi? Ama wanakuwa mriziki na wake zenu au?
Nakwambia kuulizika na mwanamke ndugu yangu sio kusema eti uoe au kutoka kuoa. Hamna. Kazi kama hiyo huwa ndugu yangu nilikwambia mwanzo kitu ni tamaa. Ukitumika kazi kama hii kuna mawili. Uweke tamaa au ujue hela ni nini na kazi unayoifanya inamaanisha nini. Lakini ukiweka tamaa wewe ni wa kuoa tu.
Sasa hivi wanawake wangapi?
Mimi na wawili.
Wawili. Unaishia hapo, utaendelea au unasubiria tena ukipata mwingine ongeza 5, 6, 7 hadi za 10?
5, 6 au 10 ndugu yangu hapo sidhani. Hamna. Kwa sababu naona kwa hao wawili nimefikia hapa.
Lakini nitakuja kuona chombo, kuna vyombo viko hapo nikiangalia hivi, ni siri yangu tukutoto mke wa mtu hapo ambao unamtengeneza.
Hiyo ni kweli. Unajua sisi wanaume nilikwambia kitu mwanzo ni tamaa. Na nikiona mwanamke kweli lazima nimwangalie. Hiyo ni changamoto kwa sisi wanaume kwa kuangalia tu. Hapo kweli.
Hawa hata ndani umeshapewa namba tayari.
Za simu za kwangu.
Kutoa bibi harusi tu.
Hamna. Hakuna mtu ana namba yangu hapo.
Hawajapewa wewe za kwao.
Na sidhani kama naweza nikapewa kwa sababu
Kuna vyombo hapo ukiangalia hivi pande chini.
kuna mwanamke kweli kama huyu dada hapa, huyo anaua huyu.
Tabasamu
Hiyo nanilia, achana na hiyo.
Haujachukua namba.
Hapo isho hamna. Huyo siwezi nikachukua namba kweli.
Hebu tuambie toka uanze kazi yako hivi miaka mingapi sasa?
Mimi hapa na miaka 10 na vitu hapa ndugu yangu.
Umeanza mwaka gani?
Mwaka 2005.
Hongera, mwaka 2005 mpaka leo hii ushakuwa mtaalamu mpaka basi. Kilo ngapi imedondoka hapa ili upendezeshe bibi harusi kama na hivi na ambao wanamshindikiza wote?
Hapa kwa bibi harusi na wanaomsindikiza ni watu kama 6.
Waliomshindikiza
Hapa na 250,000.
250,000.
Kweli.
Kwa hiyo mtu akihitaji na yeye umfanyie vitu kama na hivi wanakupataje?
Nitafute kwa namba ya simu tu utanipata.
Kama zifuatazo.
076, sijui unaziandika au?
Wanaandika kwa sababu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV yuko makini sana kufuatana na namba zao, kwa sababu ameshaona kabla tu mtu haja nao usoni ameshapendeza hivi, je, akinao usoni akipigwa makeup itakuwaje?
076 34 52 0 51.
Asante sana. Kwa majina pale unaitwa nani tena?
Mimi kwa jina la Kitanzania naitwa Kulwa.
La kitofu.
Hapo kuna jina la asili ndugu yangu, ukitaka uniite Demule.
Ni majina hayo ya kweli sasa. Na mpenzi mtazamaji, kilichokuwa na mwanzo kikiwa na mwisho, nakwambia niko hapo kwenye sherehe na kuletea matukio live. So kikubwa tu subscribe, like, comment. Nyuma ya kamera yuko Boaz, mtu mkubwa, na niite J4G, kijana mahiri Tanzania.